Ni malori zaidi ya 100 ya kubeba madini ujenzi almaarufu kama mchanga. Madereva pamoja na wamiliki wa malori haya leo wameamkia katika ofisi hii ya mkurugenzi wa halmashauri ya Moshi wakimtaka kuondoa tozo ambayo imeongezeka katika tozo ambayo ilikuwa ikilipwa hapo awali. Madereva pamoja na wamiliki hawa wamesema kwamba awali walikuwa wakilipa shilingi 5,000, lakini baadaye waliongezewa shilingi 10,000 na kufanya jumla ya tozo kuwa shilingi 15,000, jambo ambalo wanasema kwamba hawakushirikishwa.
Sababu za haraka liko hivi, ushuru wa zamani kama tipa moja inatozwa ushuru tripu moja ni shilingi 16,000. Ina maana tipa ikifanya kazi tripu mbili tu, ina maana imeipa serikali shilingi 32,000. Ukizidisha mara siku 30, ina maana ni shilingi 960,000 kwa mwezi. Tufanye tu ile tipa imefanya kazi miezi 8. Kwa hiyo inaipa halmashauri hiyo milioni 7,600,000 na point kwa miezi 8 tu.
Hiyo ni gari moja.
Hiyo ni gari moja tu. Na imeenda tu tripu mbili. Kwa hiyo na mkurugenzi ajue kwamba hizi tipa moja tu inasaidia kitu gani? Inasaidia mapato mengi kuliko serikali kuu. Mwezi 8 milioni 7 na point sita ngapi kwa halmashauri tu tipa moja. Ushuru wa zamani. Hiyo ni nje na shughuli zote. Wakati kodi ya serikali ukiangalia TRA, insurance, LATRA, mapato, parking na vipimo kwa mwaka mzima tipa moja inadaiwa tu shilingi 886,000 lakini kwa mwaka. Lakini ushuru wa halmashauri ni 969,000 kwa miezi 8 tu. Kwa tripu mbili tu kila siku. Bado parking, kuna ile parking tena shilingi 300. Yaani kana kwamba gari imekaa store ni 300.
Kilichotuleta hapa ni upandaji wa ushuru kutoka shilingi 5,000 kwenda 15,000 na kero hiyo ya madini ambayo tunalipa double taxation, kwa maana ukishaleta mzigo kutoka hapa, yani kwa jiografia ya mji wa Moshi ulivyo, hakuna madini yoyote yanapatikana katikati hapo Double Road, yanatoka nje ya mji, kwa maana ya Simanjiro, Mwanga, Uchira na sehemu zinginezo. Sasa unapotoka kule lazima ukuwe umelipa madini halmashauri na mirahaba na shule ambazo zinajengwa toka tumezaliwa ziishi. Sawa mpaka leo. Sasa nachosema, ukija tena hapa hujauza ule mzigo, asubuhi unatoka unakutana na mtu wa madini. Akwambia naomba risiti, ile risiti ulionayo inakuwa ni ya jana. Unakuwa ukate nyingine tena. Yaani ulipe ushuru mwingine upya, unapata sasa ni double taxation hiyo. Sawa. Nataka watengeneze, tumuombe mkurugenzi atengeneze utaratibu. Tunapotoka kule na magari yetu, tukaja labda kituo cha kazi ni pale stendi ya Mboya, tukapaki. Tunaomba kama mtu hujauza, kesho utumie risiti ile ile kuendelea na kufanya ile biashara. Sawa. Na ndio maana hata TRA tulikuwa tunakuja na mzigo, anakuambia kata risiti. Sasa wanasema umeula kata risiti, umemuuzia nani? Maana ukata risiti huo umemuuzia mteja ili umpe risiti. Sasa hujauza, unakutana na mtu wa TRA yuko pale nani? Yuko pale Getifonga, akwambia leta risiti. Wakati ule mchanga tunaudeliver, tunausafirisha kutoka kule kuja hapa. Kwa hiyo yote hayo tumeyaleta kwa mkurugenzi hapa kwamba masuala ya double taxation ya nani hii hatuhitaji, ya madini. Wafuate utaratibu wa kufanya mawasiliano. Jamani, hiyo gari imepita hapo kituo A, imefika sehemu moja au iliharibika barabarani, ukiwapigia hata simu hawapokei.
Kufuatia malalamiko haya, tumezungumza na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Moshi ambaye anatoa majibu juu ya malalamiko haya.
Kwa hiyo la msingi ni kwamba sisi wananchi tunataka nini, tunashauri nini kifanyike. Kwa hiyo nimesikiliza yale waliotoa kama maoni yao kwamba tuangalie kupunguza kidogo, kwa sababu ni muda mrefu kodi hiyo haijapanda. Kwa hiyo kiwango kilichopanda inawezekana ni kikubwa. Kwa hiyo tutapunguza, tutaenda sasa mwaka huu tutaongeza kidogo, na mwakani tutafikiria kuongeza, na mwakani na mwaka kesho kutwa pia tutafikiria kuongeza. Kwa hiyo tunaongezaje sasa? Tutakaa kwenye management kwa sheria ile ile kwenye ile shadow ya kulipa. Sheria tabaki vile vile. Shadow ya kulipa ile tunaweza tukaenda kwanza kwa awamu. Kwa hiyo tumekubaliana hapa kwamba waondoke leo, kuanzia leo tutabaki na ushuru ule wa zamani wa shilingi 5,000, lakini tukishakaa siku kwenye management tutawasiliana na viongozi wao Tutawaambia jamani, haya tuangalie hapa, si tumeongeza mpaka hapa, nyinyi mnasemaje? Tutakubaliana tu mahali fulani ambapo sasa tutakubaliana hapo ndio tuanze kulipia kodi ya ushuru wa madini ya ujenzi kwa mwaka huu.